Hallo, guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Hivi ni viamkizi sahihi vya lugha ya Kijerumani kwa nyakati husika. Hivi ni ambavyo tumesoma hapo nyuma. Kama hujawahi kuangalia video zako za awali, basi jitahidi sana kuweza kuangalia video zako ili uweze kupata masomo haya yaliyotangulia. Leo hii tunakuja kukamilisha somo letu la nne. Somo la nne ni somo gani? Somo la nne leo litakuweza kukukamilishia wewe kusoma Kijerumani chote kwa ufasaha zaidi. Baada ya kukamilisha kusoma Kijerumani, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kuweza kupata masomo husika ya lugha ya Kijerumani ili uweze kukamilisha Kijerumani chako. Kaa tayari uweze kupata masomo yetu. Leo tumekuja na nini? Leo tumekuja na irabu zetu, leo tumekuja na konsonanti zetu hizi ambazo tutaweza kuzichanganya na irabu ili tuweze kusoma Kijerumani kwa ufasaha. Kwa nini tuzichanganye na irabu? Kwa sababu konsonanti hizi zinasomwa tofauti kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili unaweza ukazisoma tu, kwa mfano J kwa kusema ja au chengine chochote, lakini kwa Kijerumani huwezi kusoma kama ambavyo wewe unavyokusudia. Leo hii nitakufahamisha jinsi gani unaweza kuzisoma hizi konsonanti zako kwa kuweza kuzikamilisha kukisoma Kijerumani kwa ufasaha. Kaa tayari ili uweze kupata mafunzo haya. Tunayo herufi yetu J hii hapa. Herufi yetu J tutaisoma kama Y. Hatuisomi kama J, hii inasomwa kama Y. Kwa Kijerumani unapoikuta J, basi jua kwamba unaisoma kama Y. Kwa nini unasoma kama Y? Ndivyo ambavyo tayari wenyewe Wajerumani walivyoamua kwamba unapokuta J unasoma kama Y. Nitakupa mifano yote. Kwanza zingatia vizuri sana jinsi gani ambavyo ninavyokufahamisha ili kuweza kuziweka akilini vizuri na kuweza kuzijua kwa ukamilifu. Hii J tunasoma kama Y. S tutaiacha kwanza. Kwa nini tutaiacha? Kwa sababu S tunaisoma namna tatu ili utaweza kuiona kwa ukamilifu katika mifano yake moja kwa moja. Na vile vile V, hii V tutaisoma kama ni F. V tutaisoma kama ni F. Haya, tutaona mifano yake vile vile. Halafu W tutaisoma kama ni V. W unapoikuta kwenye Kijerumani utaisoma kama ni V. Halafu vile vile Z unapoikuta utaisoma kama ni T na S. Utaisoma kama ni T na S. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tulizowahi kuzibakisha huko nyuma katika masomo yetu yote ya kujifunza kusoma Kijerumani. Sasa basi tuangalie mifano yetu ili tuweze kukamilisha kukisoma Kijerumani. Tunaanza na J. J, unapoikuta J kama hapa, kwa mfano labda ndio J umeandikiwa hii hapa, pap J. Sasa hii J unaisoma kama Y. Kwa hiyo unapoandikiwa A mbele hapa, wewe utasoma ya. Kwa Kijerumani utakuwa unasoma ya. Neno ya kwa Kijerumani lina maana. Lina maana gani? Lina maana ya ndio au yes. Ya, mtu akwambia kitu unaweza kuambia ya. Unafanya mazoezi moja kwa moja kwa Kijerumani. Utaambia vipi Rashid, umeshachukua? Ya, ya, maana yake kwamba tayari ni yes, nimeshachukua. Kwa hiyo hii ya ina maana kwamba yes. Kwa hiyo unapoikuta hii kwa Kijerumani imeandikwa J, hii utaisoma kama ni ya. Kwa hiyo utapoikuta na J, J tuseme labda imeandikwa na E, utasoma Y. Utapoikuta J imeandikwa na O, utasoma yo. Utapoikuta J imeandikwa na U, basi utasema U. Kwa hiyo anza mwanzo ya, yi, yo, yu. Zote hizi unatakiwa uzisome kama ambavyo inavyotakiwa. Sasa tuangalie S. Kwa nini S hatukuweka mfano wake? Hatukuweka mfano wake kwa sababu S tunaisoma namna tatu tofauti. Kuwa makini uweze kuzingatia, sio ngumu. Kinachohitajika hapa ni mazingatio, jinsi gani unaweza kuisoma S. S tunaisoma, S ya mwanzo tunaisoma kwa mfano S yetu hii hapa. S yetu hii tunaisoma nyuma ya S, nyuma huku ya S ikiwepo irabu. Nyuma ya S kukuwa na irabu. Irabu ndo zipi? Irabu sote tunazijua. Kwa mfano hapa tunaweza kuziandika hapa A, E, I, O, U. Hizi ndo irabu zetu, au hizi ndo Irabu. Sasa hizi irabu unapoikuta nyuma ya S, kwa hiyo S yako ya mwanzo utaisoma kama ni S ya kawaida. Sawa? Mfano unakuja zake hapa, S yako ya mwanzo unaisoma S kama kawaida. Kwa mfano labda umeandikiwa neno kwa mfano east. Hili tunalisoma east. Tunasoma east. Kwa vile hii irabu ipo nyuma ya S, kwa hiyo tunasoma east. Kwa hiyo hii irabu ipo nyuma ya S, tunasoma kama ni east. Tunapoisoma S mara ya pili, mbele ya S kukuwa na irabu ya hapa, pakuwa na irabu mbele ya S kukuwa na irabu A, E, I, O, U. Hapa pakiwa na irabu hii mbele ya S, kwa hiyo S yetu hii inasomeka kama ni Z. Tunaisoma kama ni Z. Kwa mfano labda unaweza ukaandikiwa hapa S hii, labda tumeandikiwa za. Hii sio sa, hii kwa Kijerumani za. Kwa hiyo Z tunaipata kwamba S kikuwa na irabu mbele tunaipata S. Kwa hiyo imekuwa nini? Za. Haya. Kwa hiyo hapa labda tunaweza tukaliunganisha hapa tukaandika neno letu tukisema vipi? Zanzi. Zanzi. Kwa hiyo zanzi kwa Kijerumani unaandika sansi kwa Kiswahili. Kwa hiyo usisahau kuweza kuweka zanzi ukajua kwamba hili ni neno la Kijerumani. Kwa hiyo mara ya mwisho kwamba S tumesema mara tatu. Mara ya kwanza ni hii hapa, tumeisoma S kwa kama ni S, nyuma ya S kukuwa na nini? Kukuwa na irabu. Alafu mara ya pili tumeisoma S kama Z ikiwa mbele ya S kukuwa na irabu. Na mara ya mwisho S, S hii hapa, mbele ya S kukuwa na konsonanti. Konsonanti. Basi S yetu tutaisoma kama sh. S yetu tutaisoma kama sh. Mfano wake huu hapa nyuma. Unasemaje mfano wake? Mfano wake unasema kwa mfano S mbele kukuwa na P alafu O R T. Hapo kwa lugha ya kawaida tutasema sport, kila mmoja atatamka sport, lakini hii kwa Kijerumani hatutamki sport. Wewe kuanzia sasa hivi jua kwamba hili neno linatamkwa sport, sport, sport. Kwa nini? S mbele kuna konsonanti. Kwa hiyo hapa tumefanya nini? Tumefanya kwamba neno sport. Tuko pamoja eh? Sport. Haya, pitia hapo dakika moja, halafu narudia tena mimi kuweza kukufahamisha wewe jinsi gani tunaweza kufahamu herufi zetu za mbele. Habari. Sasa tunaendelea mbele na herufi yetu ya V. Herufi yetu ya V hii imekuja kuwa kama ni F. Imekuwa kama ni F. Tuiangalie mfano wake. Kwa nini imekuwa kama ni F? Imekuwa kama ni F, kwa hiyo tunapoandikiwa V mbele pana A, basi hii ni sasa tunaisoma kama ni fa. Tuko pamoja eh? Tunaisoma fa, hatusomi va. Kwa hiyo we ondoa kwenye lugha ya Kijerumani kusema kitu va wakati unapoona V. Wewe unapoona V fahamu kwamba unasema fa na sio va. Halafu vile vile kwa mfano labda umeletewa neno la kusoma, labda umeletewa kama hivi, umeandikiwa neno kama hilo. Neno kama hilo sisi kwa Kijerumani tunasoma fata. Fata. Kuwa makini kwamba unapokuta AR mwisho wa neno unaifanya kama A. Fata. Fata. Huwezi kusema fater. Fatera. Utasoma tu fata, usijipe tabu tena. Fata. Kwa hiyo neno fata limesomwa kwa sababu ya V hapa inasomeka kama ni F, kwa hiyo umeweza kusoma neno fata. Halafu neno letu jingine ni W. W unapolikuta utalisoma kama ni V. Utalisoma kama ni V. Hapa utalisoma kama ni V. Kwa hiyo unapoona hivi W halafu umeandikiwa A mbele utasoma kama va. Umesoma kama va. Va. Kwa hiyo hili neno kwa mfano umeandikiwa hapa. Umeandikiwa kwa mfano labda neno hili. Hapo utasemaje? Warm. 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 Maana yake ni joto. Warm. Kwa hiyo umeona kwamba hapa umepata neno warm kwa sababu ya W kuisoma kama ni V. Halafu vile vile tuangalie hapa herufi yetu ya mwisho hii itakayotukamilishia kwamba ni Z. Z tunaisoma kama ni TS. Z tunasoma kama TS. TS.
Tutatoa mfano wetu hapa Z, halafu labda tumeandikiwa A. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tusome kama sa. Tunasoma kama sa, hatusomi za. Za kwa Kijerumani tumeipata wapi? Tumeipata huku kwenye S. S wapi? S kuwepo na irabu mbele ndio tunapata Z. Lakini Z hii unapoikuta basi hakikisha kwamba unaisoma kama TS. Unaisoma kama TS. Kwa hiyo unaipata nini? Sa. Unaipata sa. Kwa hiyo hapa utaweza kukamilisha hizi konsonanti zinavyosomwa tofauti na Kiswahili. Natumai umeweza kufahamu kwa uzuri kabisa jinsi gani ya herufi zako hizi zinavyosomwa kwa Kijerumani. Na kama umefahamu hizi, tayari una mfumo mzima wa irabu na utaweza kuzitia vyovyote vile na utaweza kusoma neno kamili la Kijerumani. Kwa mfano, labda niweze kutoa mifano miwili mitatu ya kuweza kusoma irabu na vile vile pamoja na konsonanti zetu. Mifano yetu tutaweza kuiweka hapa chini hapa kabisa ili uweze kulinganisha na kuweza kufahamu kwa ukamilifu zaidi. Kwa mfano, labda mimi naweka mfano wangu wa mwanzo, naandika Z ambayo inatamkwa T, sawa eh? Halafu mimi nitaandika W ambayo inatamkwa V, halafu mimi nitaweka irabu yangu hapa. Kwa hiyo hapa mimi nitasoma kitu neno kino zwei. Hii neno I, kama unakumbuka somo lako la nyuma, hii umesoma kama ni I. Kwa hiyo hapa tunasema zwei, zwei, zwei. Neno jingine naweza kutoa mfano, labda nikaandika hivi, alafu nikaandika na I na S. Kwa hiyo hapa nikasoma nikasema eins, eins, eins. Neno la jingine vile vile ninaweza kuandika hapa D, halafu R, A na E. Si umeona combination zinavyofanya hivi? Kwa hiyo hapa ninakuwa nasoma drei, drei au dry, dry. Halafu vile vile neno letu F ukaandika na hivi. Umeliona linapokuwa hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni vier. Vier. Kwa sababu gani? V unasoma kama F, lakini hapa pana E, kwa hiyo V, alafu R unamalizia tu kusema vier, vier. Kwa hiyo umeona 2 1 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Kwa hiyo umekuta hapa umeweza kusoma nambari 1 mpaka 4. Usichukue kwanza hizo nambari 1 mpaka 4 kwa kuweza kujua kusoma tu na kuweza kuweka ukamilifu zaidi wa hichi lugha ya Kijerumani. Leo tumeweza kumalizia hizi konsonanti kusoma. Sasa hivi utaweza kufanya mazoezi wewe mwenyewe binafsi kuweza kuandika maneno ya Kijerumani, au usisahau kukopi link hapo chini ya kuweza kujiunga na WhatsApp ili uweze kuuliza na kuweza kufanya mazoezi moja kwa moja. Usisahau kusubscribe channel yako na uweze kupata notification moja kwa moja kwa kuweza kupata masomo haya ya lugha ya Kijerumani. Kamilisha kusoma Kijerumani. Linalofuata ni utaratibu mzima wa lugha ya Kijerumani ili tuweze kukamilisha lugha hii kuipata kwa haraka sana. Asante sana, usisahau kutoa komenti zako ili niweze kufanya utaratibu mzuri wa kusomesha lugha hii ya Kijerumani. Na kutakeni mchana mwema.